Mwangalie mke wa Ayubu. Unajua mke wa Ayubu, mpaka uwe mke wa Ayubu naye alikuwa na viwango vya kiroho. Usimuone kama alikuwa mpumbavu. Naye alikuwa ni mama wa imani. Huwezi kukaa na Ayubu mcha Mungu na wewe ujifunze kumcha Mungu. Tafsiri nyingine, na mke wa Ayubu naye alikuwa mcha Mungu. Na yeye anampenda Mungu. Na alipoangalia majaribu yamemzidi Ayubu, akamwambia, sikiliza wewe, mimi mume wangu nakupenda sana, lakini sasa kilipofikia ni heri ufe. Unaonaje umkufuru Mungu ufe? Unajua asingeweza kusema statement hiyo kama ana maarifa ya kwamba wanaokufuru wanakufa. So alikuwa ni mwalimu mzuri wa neno, ni mjuzi mzuri kwa habari ya Mungu, lakini alipoangalia namna akasema sasa kilipofika mkufuru Mungu ufe. Alafu Ayubu anamwambia, tangu lini umekuwa miongoni mwa wapumbavu? Je, Mungu atupe mema asitupe na mabaya? Mahali tulipofika sasa, Mkristo na unisikilize, lazima ujue mkono wa kushoto wa Mungu na mkono wa kulia wa Mungu. Na huko nako sio kutokuwa na imani. Utafanya nini mahali ambapo umeomba na ulichoomba hajakupa? Utafanya nini? Utaacha imani kesho? Nimemwomba Mungu sana, nimefunga sana, nimemtafuta Mungu goba, nimeabudu mwaka mzima. Wewe acha kabisa, nimemtafuta Mungu vya kutosha. Vipi hajajibu sasa? Alafu kishaendelea kuomba anasema hata sasa hujaomba neno, omba zaidi ili furaha yako iwe timilifu. Utaishia njiani au utaendelea kumtafuta Mungu? Hii ndio sababu imesababisha sasa hivi kila mtu anahama, wanazunguka makanisa na makanisa, huduma na huduma. Akisikia mtumishi huyu anaenda, akisikia huyu anaenda, akisikia huyu anaenda, akisikia huyu anaenda, anachotegemea nini? Ni majibu. Na asipoona majibu anaendelea kusema hivi, Mungu yuko wapi? Mbona hajanijibu? Sasa sio vibaya watu kumtafuta Mungu, lakini lazima tufike mahali tugundue ya kwamba kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Hey. Hey. Yuko wapi Mungu wako? Mbona hajakusaidia? Mwambie mimi simwabudu ili anisaidie. It is a principle for me to worship him.